Na mtazamaji, wakihutubu katika ukumbi wa St. Kericho Tea Secondary School, makamishna wa IEBC wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa IEBC walikana madai yote ambayo yametolewa na wanasiasa kuhusiana na shughuli hii ya uchaguzi wa kaunti ya Kericho. Makamishna hao walisema kwamba kinyume na ilivyotangazwa awali kwamba kuna wapiga kura hewa ambao wamewekwa kwenye sajili ya wapiga kura, idadi kamili ya wapiga kura ambao watashiriki katika uchaguzi ni 290,000 ambao walisajiliwa kwenye shughuli ya usajili mwaka 2012. Labda tupokee kauli kupitia taarifa niliyokuandalia awali. Tangu kampeni za uchaguzi wa Kericho kuanza, tume ya uchaguzi IEBC imeelekezewa lawama na wanasiasa kuhusu maandalizi ya uchaguzi huu, hasa kuhusu uhuru wa tume hii na iwapo wataandaa uchaguzi huru.
We even hear them talking about pre-rigging. Yeah, I don't know where this concept came from. But what we want to say and very clear that we have full confidence in our officers on the ground.
We want the people of Kericho, the people of Malindi, all to come out and vote and speak with one voice. Then that will be the will of the people, and that is what the Commission will announce, and not what people think we should do for their political parties.
Kwenye vurugu iliyozuka jana kuhusu upande wa siasa uliofaa kuandaa kampeni katika uwanja wa Moi, wanadai maafisa wa IEBC walichangia pakubwa kwenye sintofahamu hiyo.
That all political parties have a duty to give us the schedule and to synchronize the schedule in our offices. And if they want to change the schedule, it was for them to do that by addressing us and notifying the police.
We also just want to appeal to political leaders to desist from making allegations that are not founded.
We are not here to make sure things go the way they want to go. Otherwise, there is no need to have an election. If for any reason, of course, they are not satisfied with the elections, of course, they have the right to go to court, and that is allowed in law.
IEBC pia imekana madai ya kuwepo wapiga kura hewa katika uchaguzi wa Kericho. Idadi kamili ya wapiga kura waliosajiliwa kushiriki ni 290,947. Jumla ya vituo vya kupigia kura ni 623 katika maeneo bunge sita.
Na hiyo ndio idadi iliyokuwa katika sajili zetu za mwaka 2015. Na hiyo ndio idadi ambayo itapatikana katika mtandao wetu kwa yoyote yule ambaye ana bidii ya kuangalia. Kwa hivyo si kweli kwamba kuna ubadilishaji wowote wa idadi ya wapigaji kura. Ni idadi ambayo iko wazi na tunaweza kupatia idadi kwa kila constituency.
Vituo vya kuhesabia kura ni sita na kituo kimoja cha kutangazia matokeo ya uchaguzi. Ikizingatiwa madai ya utoaji hongo na ununuzi wa vitambulisho, IEBC imesema itatumia vifaa 623 vya kuwatambua wapiga kura ili kuzuia udanganyifu.
Na mpaka sasa hatujapokea rasmi barua ama tetesi ama lawama kwamba kuna mtu yoyote ambaye anasemekana amehongwa ama anahonga. Iwapo tutapata ushahidi kama huo, tuna kitengo maalum ambacho kitafanya uchunguzi na hatua zifaazo zitachukuliwa.
Vituo vitafunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi na matokeo kutangazwa kabla ya saa 3 usiku kupitia njia ya elektroniki. Takriban wagombezi sita wamejitokeza kuwania kiti hiki. Maafisa wa usalama 1386 wakiwa kukabiliana na ghasia watashika doria wakati wa uchaguzi.